Movie inaanza, kuna huyu mchizi anaitwa Akin. Alikuwa anaangalia mpira hapa, wakati anaangalia mpira akaingia mke wake. Mke wake anaitwa Mabel na alikuwa pendezi kabisa na kelele za TV. Yaani mchizi anaangalia mpira lakini kafungua sauti mpaka mwisho. Mabel akaenda pale akapunguza sauti. Jamaa akamuuliza unafanya nini sasa? Akaambia najaribu kupunguza kelele ambazo zinanifanya kila siku naumwa kichwa. Jamaa akaichukua remote mwisho akaongeza sauti pale. Mke wake akaelekea zake mpaka chumbani na akaenda akajilaza kule na nini. Mchizi naye akaja kwa ajili ya kujilaza. Mabel akamwambia pana, huwezi ukajitupa kitandani hapa. Akamuuliza kwa nini kwani? Akamwambia ni kwa sababu unanuka, leo hujaoga. Jamaa akamwambia nilikuja bafuni nikakukuta unaoga, nikakusubiri zaidi ya nusu saa. Mke wake akamwambia hiyo sio sababu, nyanyuka hapo na uende bafuni kaoge. Mchizi akanyanyuka hivyo hivyo kivivu akaelekea zake bafuni kwa ajili ya kwenda kupiga maji. Siku inayofuatia tena alikuwa anaingia bafuni, mke wake alikuwa bafuni na anajua kabisa mke wake akiingia bafuni atokagi leo. Kwa hiyo ikambidi Akini atoke pale aende kwenye bafu la wageni huko, maana huko mke wake kaingia na anajua kabisa waga atoki leo. Na hawa ni wanandoa, hata wangeingia bafu moja kusingekuwa na tatizo. Yote mpaka kutokushia bafu kuna sababu zake tu. Twende mbeleni tutazijua taratibu huko. Baada ya pale mchizi akawa kashajiandaa freshi na leo ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kanisani. Baada ya yeye kumaliza kujiandaa, bado mke wake alikuwa anajipiga makeup. Akaanza kumuuliza muda gani huu? Ilitakiwa tayari wameshaanza safari, lakini ndo kwanza Mabel anajipiga makeup. Mabel akamwambia waliamka mapema tu na sasa hivi bado wana muda wa kutosha. Kwa hiyo subiri ajipige makeup yake, baada ya hapo atakuja. Mchizi akatangulia kwenye gari, baada ya muda kidogo pia Mabel akaja. Lakini kabla mchizi hajawasha gari, mke wake akamwambia subiri. Akamwambia nini tena? Akamwambia kasahau chaji yake ndani huko, kwa hiyo anahitaji kwenda kuirudia. Jamaa akamwambia tunaenda kanisani, hatuendi sehemu nyingine yoyote ile. Na tukienda kanisani hata simu ilitakiwa uache nyumbani kabisa. Unaenda kufanya nini na simu kanisani sasa? Mabel akasisitiza ni lazima arudie chaji yake. Basi jamaa hivyo hivyo kibisha akamwacha Mabel akarudi kwenda kuchukua chaji yake huko. Baada ya kwenda kanisani na kumaliza ibada pale, wakawa wanarudi nyumbani. Hawa ndio ukiangalia wana maelewano mazuri kabisa na ni kama wamelazimishwa kuingia kwenye hiyo ndoa vile. Mabel akawa anamwambia mchizi asimame mbele hapo, anahitaji kununua chakula kwa ajili yake. Jamaa akamwambia tuhitaji kununua chakula, unatakiwa uende nyumbani ukapike. Mabel naye akamwambia sio kweli kabisa, ni lazima unishushe mbele hapo nikanunue chakula. Mchizi akapita ile sehemu na wakawa wanaelekea nyumbani. Mabel akataka kufungua mlango ajitupe kabisa. Jamaa akamwambia subiri basi nitafungua mlango. Baada pale kweli alisimamisha gari. Hii inaitwa Just Us, bonge moja la movie mtu wangu. Pause kwanza kidogo. Hii inaitwa Just Us. Ni movie ambayo inazungumzia maisha ya vijana wawili walioingia kwenye ndoa, na walivyoingia kwenye ndoa walikuwa wapo tayari kabisa kuyaishi maisha ya ndoa. Yaani ujana bado ulikuwa unaoendesha. Na mbali ya hii movie tu kuna vijana wengi wanaishi hayo maisha mpaka sasa hivi. Sasa twende tukaimalize movie ambayo inaitwa Just Us. Utanielewa vizuri ninachomaanisha. Na pia utakwenda kuondoka na somo hapa, ni vipi unapaswa kuishi kwenye maisha ya ndoa. Lakini kabla tujaendelea mbele zaidi, mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele, na pia dondosha golden comment yako chini hapo, nitaweza kuruka nayo katika project itakayofuatia. Na kama ilivyokuwa kawaida yetu, baada ya movie ya leo tutakuwa na golden comment. Lakini leo pia ningependa mkafunguka kwenye comment hapo, maana hii movie ni kuhusu vijana wote ambao wapo kwenye maisha ya ndoa, na kwa sasa hivi wengi tumeshaingia kwenye maisha ya ndoa. Kumbuka utakuwa na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho, niite Clay Mswahili. Sasa usiku wake aliporudi nyumbani, mchizi kuna mwanamke mmoja alikuwa anaongea naye, anaitwa Debbie. Debbie alikuwa anamwambia jamaa amemmisi sana kiukweli na anahitaji kumuona. Lakini akamwambia kama unavyojua mimi sasa hivi ni mume wa mtu, siwezi kuwa natoka ovyo tu. Debbie naye akamjibu, huyo mwanamke wako alikuiba wewe kutoka kwangu na hakukustahili kabisa wewe. Mchizi akamwambia whatever, lakini iliyotokea tayari imetokea. Huyu ni mke wake kwa sasa hivi. Debbie akamwambia sawa tu, lakini ni lini wataonana tena? Mchizi akamwambia zimepita wiki mbili tu tangu mimi na wewe kuonana. Naye akamjibu ndio, wiki mbili hizo ni siku 14. Siku 14 hatujaonana. Mchizi akamwambia sawa, atampanga siku ya kuonana. Sasa huwezi amini maongezi yote yale Mabel alikuwa anasikia kila kitu, na huwezi amini alikuwa anaumia sana moyoni, na anajua kabisa mchizi waga anamchiti, si mara moja wala si mara mbili. Akini amekuwa akimchiti mke wake, kwa hiyo mwanamke ambaye anaitwa Debbie, na Debbie mwenyewe anadai wao ndo walianza kuwa wapenzi kwanza, na baadaye huyu Mabel akaja akamuiba Akin kutoka kwake. Akin akajitupa kitandani pale, mchizi akawa akirudi nyumbani msosi ya ukuti, anamkuta mkeo kanunua chakula kama chips vile, ndo akawa anakula hapo, na kulikuwa kuna share ya mchizi kabisa. Jamaa akawa anamuuliza mke wake ni lini atajifunza kupika, aanze kupika nyumbani hapo. Mke wake naye akawa anamwambia kama unahitaji chakula nenda kaongea na mwanamke wako, na imani yeye atakuja kukupikia chakula kizuri kitamu. Basi bana, jamaa kaondoka pale amemind kishenzi, lakini mke wake alikuwa yupo sahihi. Jamaa mapenzi yake yote kayawekeza kwa huyo mwanamke ambaye anaitwa Dabi. Leo Akin alikwenda kwa anti yake mmoja hivi, na anti alimpikia chakula cha Kiafrika, alimpikia ugali hapo na nini, mchizi alikuwa anakula huko anajilamba kishenzi. Anti akamuuliza unakula ni kama umetoka jela vile, ni kama hujawahi kukutana kabisa na hii chakula. Jamaa akamwambia ndio, yani kwenye ndoa yake ni kila siku Matatizo. Mke wake hataki kupika, hataki kujishughulisha. Anti naye akamwambia kama hataki kujishughulisha ni kwamba na wewe pia ujishughulishi. Nimekuwa nikipokea malalamiko mengi sana kuhusu nyewe wawili. Ni kila siku mnaingia kwenye ugomvi. Kama mlijua mpo tayari kuingia kwenye ndoa, kwa nini mlioana basi? Jamaa akamwambia mwanamke wake ndo hataki kuelewa kitu anachosema. Naye anti akamwambia kuna tabia ambazo unatakiwa kuziacha. Sasa wakati anaongea pale, simu yake ikaanza kuita. Aliyempigia ni yule Debbie, na huwezi amini mpaka anti anamjua kabisa. Akamuuliza huyu mwanamke wako zamani ni lini ataacha kukupigia? Jamaa naye akapotezea potezea pale, mwisho akarudi kwenye mada ya mke wake. Anti akawa anaendelea kumwambia kama unahitaji mke wako kuheshimu, basi ni lazima na wewe uanze kumheshimu mke wako. Umeoa mwanamke mzuri, mwaminifu, mwanamke anayekusikiliza, lakini wewe ndo unakwenda kabisa kumharibu mke wako kwa vitu ambavyo unavifanya. Unaongea na wanawake wengine ikiwa mke wako anasikia kabisa. Unatarajia atapata wapi nguvu ya kuanza kukupikia? Jamaa akaendelea kutupia zake ugali pale. Mida jioni akarudi kwa mke wake. Mke wake leo alikuwa kapika tambi kwa ajili yake pale. Jamaa akamwambia hapana, sihitaji na siwezi kula chakula chako. Yaani nimetoka kazini nimechoka, unatarajia mimi nile chakula kama hicho? Nimetoka kwa anti yangu kanipikia chakula halisi cha Mwafrika na sio chakula kama hicho ulichokiandaa hapo. Mabel akaona fresh wala tu niko moi. Haya bana, leo Akini aliwalika marafiki zake nyumbani hapo, wakawa wanatizama mpira, wanakunywa vinywaji, sauti ipo juu. Mabel akaja pale na akauliza kinaendelea nini hapa? Mchizi akamwambia kama unavyoona nipo na marafiki zangu tu hapa, tuna enjoy kuangalia mpira kwa pamoja. Mabel alimind lakini akaondoka pale. Alienda kulala mwenyewe kitandani. Mchizi alibaki na washikaji zake pale wanaangalia mpira, wakamaliza kuangalia mpira, wakaangalia marudio ya mpira, wakala na kunywa na mwisho wakalala hapo hapo sitting room. Sasa hizi ni tabia za kibachela ambazo ndo zile anti anamwambia achane nazo, na akija kuziacha basi mke wake ataanza kumheshimu. Lakini ndio hivyo, jamaa hataki kabisa kubadilika. Kamwacha mke wake kalala mwenyewe kitandani, yeye kabaki kulala sitting room kuna washikaji zake baada ya kulewa sana. Mabel akaja akawaamsha wote kwa pamoja, aliwawakia kishenzi yani, na akamwambia hataki kumuona mtu yoyote tena nyumbani kwake. Kama akija kuona tena basi hapa nyumbani patachimbika. Lakini alijaribu kumzuia mke wake, lakini mke wake aliwaka kishenzi. Wale washikaji nao wakaondoka, na wenyewe ni kama wajitambui vile. Wewe unaweza vipi kwenda kwenye nyumba ya mshikaji wako ambao unajua kabisa kaoa, mnakuwa na ujasiri wa kunywa mpaka kulala hapo kabisa, ingali unajua mwanao kaoa na mke wake hajasafiri wala nini? Tabia hizo hizo za kibachela ambazo anti siku zote waga anamwambia aache, lakini ndio hivyo bado mchizi amekuwa mgumu kuziacha. Kwa ile siku mchizi alipoondoka nyumbani akurudi kabisa nyumbani, akaamua kwenda kwa yule mpenzi wake wa zamani ambaye ni nani? Debbie. Baada ya kufika pale wakapokeana vizuri na nini, Debbie bado akawa anamuuliza, anamwambia siwezi kuamini umeoa ile takataka. Jamaa akamwambia mkuwa mpole wewe, kuwa mpole na uangalie kabisa maneno yako. Unayemuita takataka ukumbuke ni mke wangu. Akamwambia mimi sijali, si alikuiba wewe kutoka kwangu. Jamaa akamwambia ina haja mambo yote hayo, nimekuja kufanya kile ambacho unahitaji tukifanye. Baada ya pale wakaingia kitandani, simu yake bado ilikuwa inaita sana, unaambiwa mpaka usiku wa manane kabisa. Mke wake alale anampigia kwa ajili ya kumuuliza yupo wapi, lakini mchizi akawa anaminyia simu chini. Hakutaka kabisa kuongea na mke wake, hakumwaga hata yupo wapi kwa siku hiyo, aliziminyia simu zake chini tu. Asubuhi yake ndo Akine akawa anarudi nyumbani. Kurudi nyumbani pale kumkuta mke wake akaingia bafuni huko, hakumuona kabisa mke wake. Aliporudi maeneo ya jikoni huko, mke wake naye ndio ilikuwa karudi nyumbani. Akamuuliza unaweza kuniambia ulikuwa wapi siku ya jana? Akamwambia kama ilivyokuwa kwako tu, nilikuwa kwenye kazi zangu. Jamaa akamuuliza kazi mpaka usiku wa manane, usiku mpaka unarudi nyumbani asubuhi? Akamwambia ndiyo, nilikuwa kwenye kazi huko. Huwezi amini kwa ile mashindano yao leo baba yake na Mabel alikuja nyumbani kwa ajili ya kuongea nao wote kwa pamoja. Lakini hata baada ya kufika pale bado mchizi alikuwa anapandisha sauti kwa mke wake, anamwambia baba mkwe, yani huyu binti yako hataki kufanya kitu chochote kile hapa nyumbani, hataki kupika, hataki kufanya usafi, yani hataki kabisa kushughulika kama mke. Mke wake naye akamuuliza unanionaje kwenye hii nyumba? Unaniona kama dada wa kazi vile? Nipike, nianze kufanya usafi, nifue, nifanye kazi zote za nyumbani, na wewe bado uendelee kunidharau? Mzee akawa anamwambia binti yake kuwa mpole basi. Akamwambia baba, nimekuwa mpole kama unavyoniona, nipo mpole tu hapa sasa hivi. Jamaa akawa anaendelea kumwambia baba mkwe, unaona mtoto wako anashindana sana na mimi, hakuna kitu namwambia kinamuingia kwenye akili yake, ni kila kitu anataka aonekane yeye mshindi tu. Unajua baba mkwe alikuja pale kwa ajili ya kuamua ugomvi, lakini mwenyewe alimshinda. Alijaribu kuwasihi sana pale, mwisho akaamua tu kuondoka. Kama ushauri wake hautaingia, basi inawabidi walau wakae kwa muda kidogo ili kuexperience maisha ya ndoa, maana wameoana majuzi tu, ndoa yao haina hata miezi 6. Lakini ndio hivyo, mafarakano ya hapa na pale, nao washikaji wameingia kwenye ndoa ikiwa bado hawapo tayari kabisa kuingia kwenye hiyo ndoa. Akin naye alipotoka pale akamrudia anti amewaka kishenzi, akamwambia anawezaje kupeleka makosa yetu kwa baba yake. Anti yake akamwambia ana sehemu nyingine ya kuwapeleka, kumbuka ni mtoto pekee kwenye familia Yao na baba yake ndio aliyebaki kwa ajili ya kuongea naye. Wewe unafikiri angeenda kumuelezea nani matatizo yake? Ni kama wewe ambavyo unakuja kunielezea matatizo yako tu. Unajua mimi ndio anti pekee niliyobaki kwako. Jamaa akawa anaendelea kusema hapana bana, anayefanya sio sahihi. Anti akamwambia unachotakiwa kufanya ni kuwa kiongozi wa nyumba. Wewe ni mwanaume, unatakiwa kusimama kama mwanaume kwenye nyumba, na kuwa kiongozi haimaanishi kuwa mbinafsi, kufanya makosa na kujiona upo sahihi. Jitahidi sana kumtreat mke wako vizuri, mbembeleze, muonyeshe upendo. Nina imani mke wako atabadilika kabisa kwa 100%. Wewe siku zote ambacho huwaga unafanya ni kujaribu kushindana na mke wako, na unavyofanya hivyo yeye pia unamuingiza kwenye mashindano. Pia anti akamsisitiza kwamba kuna tabia za ubachela inatakiwa ziache, tabia za kutizama mpira na marafiki zake na tabia nyingine za ovyo kabisa, zote inatakiwa achane nazo. Wakati unaongea pale, simu ya mchizi kaanza kuita, kwenda kuicheke kaiminyia pembeni kidogo. Anti akamwambia najua ni yule Debi ndio anayekupigia. Sasa kutoka hapo ndipo unapoanza kuwa mbinafsi, kufanya mambo kujihisi upo sahihi. Hebu weka ndio ingekuwa mke wako anakufanyia kama hivyo, je, ingekuwa ni sahihi upande wako? Baada ya muda kidogo akawa amemaliza maongezi kama vile, lakini anti alimsisitiza awe kiongozi wa nyumba, na kuwa kiongozi wa nyumba sio kuwa mbinafsi. Akini alipotoka pale kama kawaida akarudi kwa Debi, maana ndo alikuwa anampigia muda mchache nyuma. Wakarudi pale akamuuliza, uliniambia unaumwa lakini? Debi akamwambia ndio naumwa. Mchizi akamwambia nikikuangalia ni kama uumwi vile. Naye akamjibu ni kwamba alimmisi tu, ndio maana akaona afikirie nje ya boksi kidogo. Jamaa akamwambia unajua kuwa na haja ya kudanganya, ungeniambia tu ukweli kwamba uumwi na kwamba umenimisi, mimi ningekuja. Basi baada ya pale wakakumbatiana na huyo saichiki, mwisho kikawaka pale. Akaja kushtuka ni usiku mzito kishenzi yani. Baada ya kumaliza shida zao wote kwa pamoja, akawa amesimama kwa ajili ya kuondoka kwenda nyumbani, ikiwa ni usiku mzito sana. Debi akamwambia unaweza ukapumzika, kwa nini uondoke? Je, unamwogopa mwanamke wako siku hizi? Mchizi naye akamjibu, kama unataka hivi basi inabidi ukubali mimi nitakuwa naondoka mapema sana usiku. Kama huwezi kukubali hivi basi hakuna chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Ule usiku mchizi aliporudi nyumbani alikuwa busy sana kuchati na Debi. Wakawa wanapongezana kwa performance pale na nini. Mchizi ana muda mrefu sana hajamgusa mke wake. Yote hii ni kwa sababu wapo kwenye mafarakano na kingine anapunguza tamaa zake kwa mwanamke wake wa pembeni ambaye ni Dabi. Leo tena Mabel alikutana na baba yake, na Mabel ni mtoto wa pekee kwa baba yake. Huyu mzee ni tajiri mkubwa sana hapo Nigeria, na hivi karibuni amepanga kumwachia binti yake na mume wake hiyo kampuni ambayo anaimiliki. Na hapa mzee akawa anamshauri binti yake kwamba aache mashindano na mume wake, yote kwa yote, lakini yule bado anabaki kuwa mume wake tu. Inatakiwa mvumilie, muonyeshe upendo, awe anampikia kama ni kumpikia, afanye yale yote ambayo anahitaji. Naye akamwambia anajaribu sana kwa kiasi kikubwa, anajaribu kupika, anajaribu kufanya hivi kumfurahisha jamaa, lakini ndio hivyo, lakini hataki kabisa kumuonyesha ushirikiano. Akamwambia usichoke, uendelee kumuonyesha upendo. Akamuuliza lakini baba, nitaendelea kuonyesha upendo mpaka lini? Naye akamwambia usichoke kuonyesha upendo kwake mpaka pale atakapobadilika kwa asilimia zote 100. Ninakuahidi siku moja atabadilika tu na mtaishi maisha ambayo siku zote waga mnayaota. Basi bana, Mabel akamkumbatia baba yake pale. Maneno ya baba yake yalimuingia sana kwenye kichwa chake. Leo akiwa anaandaa msosi pale na nini kama baba yake alivyomshauri tu, kuna picha akawa katumiwa, picha zinazomuonyesha Akin akiwa na yule mwanamke Dabi. Huwezi amini, ilimuuma mpaka kutaka kuanguka pale, na akajiona kwa hiyo yeye anajitoa kwa asilimia zote 100 huko nyumbani, anajaribu kumpikia mchizi. Mchizi mwenyewe ndio huyo anamfanyia mambo ya ajabu, anakwenda kuspendi muda na mwanamke mwingine huko. Hii kitu ilimuuma sana ise, akaenda akakaa sehemu kwanza akajifikiria mwenyewe. Baada ya hapo alitafuta namna yoyote kupata namba za Dabi, mwisho akampigia na akamwambia unayoyafanya yatakutokea puani. Dabi akashangaa, uliyenipigia ni nani kwanza? Akamwambia nafikiri utakuwa unanijua, naomba uachane na Akin, la sivyo maisha yako yatakuwa hatarini. Naye akamuuliza kwa unajaribu kunitishia maisha au vipi? Akamwambia sio kwamba nakutishia maisha, bali maneno yangu yana uhalisia. Sasa ukiendelea kunijaribu wewe, tutaishia pabaya na utuamini maisha yako nitayakwamisha. Huyu ni mtoto wa kitajiri bana, anaweza akafanya chochote kile na bado sheria zikamlinda, kama ilivyo kwa baadhi ya sheria nyingi siku hizi zinaendeshwa na hela tu. Debi baada ya kutishiwa maisha pale, alikuja akaongea na Akin kuhusu lile, akamwambia mwanamke wake kampigia na akamtishia maisha kabisa, anahitaji kumuoa. Jamaa akamwambia unajua anaongea vile lakini hamaanishi. Akamwambia lakini sauti yake ilikuwa inasikika, sio kwamba anatania. Yote alikuwa anayoongea ilikuwa inasikika kabisa kumaanisha. Jamaa akamuuliza kwa hiyo unamuogopa sasa hivi? Akamwambia sio kwamba anamuogopa, lakini anahofia kuhusu maisha yake. Basi wakaanza kubembelezana pale na nini, na kama kawaida kikanuka. Aliporudi nyumbani mke wake akamfuata pale na akamwambia hivi karibuni atakuwa busy sana majukumu ya kikazi, majukumu ya kikazi ambayo mchizi ndio anatakiwa yasimamie, lakini kwa sababu moja au mbili amejikuta ndio yupo busy sana kuliko Akin. Akamkumbusha kwamba hivi karibuni kampuni ya babake itakwenda kuwa yao, kwa hiyo anahitaji sawa kiakili kwa ajili ya kuiendesha kampuni, lakini jamaa anachofanya ni kumpa stress na kuvuruga akili yake kwa kumchiti. Jamaa akashangaa mke wake anamaanisha nini? Akamwambia mwanamke wake atakuwa akakwambia kila kitu.
Kakwambia nimemtishia maisha hivi na hivi, lakini nenda mwambie yote niliyoyaongea nilikuwa namaanisha kila neno nililotamka. Kama akiendelea maisha yake nitayakatisha. Anajua uchungu wa mume bwana. Pia kwenye maongezi yao Akin alisema kwamba ndugu yake atakuja hivi karibuni, ndugu yake mmoja wa kiume hivi, na atakuja kukaa ndani ya wiki moja. Anakuja kikazi na baada ya hapo ataondoka. Mabel alikuwa na tatizo wala kutaka kabisa kupingana naye kuhusu hilo, lakini ambacho alikuwa hataki ni kuona mchizi akiwa na mchiti. Na kweli mzee, siku inayofuatia Mabel akampokea Felix kaja kukaa kwao ndani ya muda kidogo. Baada ya hapo ataondoka. Kilichomleta hapa ni kazi tu. Mabel alimpokea vizuri sana Felix. Baada ya kuingia pale, Mabel kidogo alikuwa anaangalia movie za Mswahili. Felix naye akajisogeza, Mabel akamwambia kwamba nikupishe basi, ninajua labda utakuwa unahitaji kuangalia mpira. Akamwambia pana, mimi wala toaga sifagilii mpira, naweza nikabaki kuangalia unachokiangalia hapa. Akamuuliza oh, kweli? Kwa hiyo na wewe wago unapenda movie za Mswahili? Akamwambia ndio, lakini mpira sio vitu vyake kabisa. Basi baada ya hapo akaanza kuenjoy movie na nini, wakaanza kujenga ukaribu. Na kwa siku chache ambazo alikuwa hapa, mida ya asubuhi akawa wanaandaa breakfast kwa pamoja. Mchizi akaja pale akauliza kinaendelea nini hapa? Jamaa akamwambia alikuwa anamsaidia kuandaa breakfast tu. Akamwambia ni sawa, lakini twende tukasubiri kule, tayari mmeshaandaa vya kuandaa, atavileta mezani sasa hivi. Wakaenda mezani wakaanza kupata breakfast pale. Sasa ukiwa unapata breakfast, simu ya mchizi kaanza kuita na anayempigia ni Dabi. Felix aliiona ile simu na akajua kabisa huyu jamaa atakuwa anamchiti mwanamke wake. Kwa hiyo akagunaguna pale kama kumakuma na mume mwenzake, akamwambia ni muda wa kazi. Kwa hiyo akasimama akaondoka pale. Haya bana, wiki moja ilionekana kama siku moja kwa Mabel pamoja na Felix. Walikuwa na wakati mzuri sana kwenye hii nyumba, na leo ndo Felix akawa anaaga kuondoka. Mabel akaja pale akamuaga na nini, wakatakiana kila lenye heri. Felix pia kabla ya kuondoka alimuona kabisa huyu jamaa anamchiti mwanamke wake, na kingine ampe mke wake heshima zake kama inavyotakiwa. Akawa anamwambia tu kwamba wewe ni ndugu yangu, panapohitajika ukweli nitakwambia ukweli. Unachomfanyia mke wako sio sahihi kabisa. Mwanamke wako ni mstaarabu, anaonekana kukusikiliza, anakuheshimu katika kila kitu, lakini wewe ndo kwanza upo bize kumchiti, upo bize kutafuta mapenzi ya wanawake wengine. Niliona simu iliyoita mezani siku chache nyuma na nikakuokoa kwa kukuondoa pale, lakini wewe hutaki kabisa kujali kuhusu hilo, bado unawaza kumsaliti mke wako. Acha nikwambie tu bro, dunia huwa haikupi mtu sahihi mara mbili, huwa inakupa mara moja tu. Na sasa hivi unaweza usijue thamani ya mke wako, lakini akija kuondoka, hapo ndipo utakapojua ulipoteza mtu wa thamani sana kwenye maisha yako. Jitafakari sana ndugu yangu, mwangalie mke wako na anza kumpa mke wako heshima inayotakiwa. Felix akaondoka bana, lakini alihakikisha kampa ndugu yake maneno ambayo yatamjenga ndani yake siku baada ya siku. Hata kama si leo, mbegu ya maneno aliyoipanda kwa Akin siku moja itakuja kuchanua tu. Haya bana, leo Mabel akiwa anatoka kazini, kuna rafiki yake mmoja alikuwa amemuona hivi na akamuita pale. Walipoonana kila mmoja alikuwa na bashasha. Akaanza kumuuliza umerudi lini nchini? Jamaa akamjibu karudi hivi majuzi tu. Huyu mchizi anaitwa Christopher. Baada ya pale basi wakapata muda kwa pamoja na akamuuliza gari yako imefanya nini? Akamwambia imeharibika. Jamaa akamwambia anaweza akampa lift mpaka nyumbani kwake, pia waweze kuongea maana ni muda sana wajaonana. Baada ya pale akampeleka mpaka nyumbani na jamaa akaona kabisa mke wake kuna gari nyingine imemleta na akaona ni gari ya mwanaume. Kwa hiyo mke wake alipoingia pale akamuuliza umetoka wapi na gari yako umeiacha wapi leo mpaka ukaletwa na mwanaume nyumbani? Mabel kwanza akashangaa pale, tangu lini jamaa akaanza kumjali? Na pia akamuuliza tu, tangu lini umeanza kujali kuhusu mimi wewe, kwamba unajali nimetoka wapi au nilikuwa nafanya nini? Lini umeanza kufanya hivyo? Jamaa akamwambia wewe niambie bana, umetoka wapi leo? Mabel akamjibu akaingia zake mpaka ndani huko, na sasa hivi yeye ndo akawa anaondoka nyumbani asubuhi na kurudi nyumbani usiku wa manane. Mchizi akiuliza naye anamjibu, sio wewe peke yako ambaye unakuaga na marafiki, mimi pia nilikuwa out na marafiki huko, kama ambavyo siku zote waga unasema wewe. Na pia Mabel akawa anatenga muda mwingi kukaa na huyu Chris. Lengo sio kwamba anampenda Chris, lakini anajaribu kumpitisha Akin kwenye hali ambayo alikuwa anampitisha yeye. Akipiga simu zake siku hizi naye anaziangalia bila ya kuzipokea kama yeye alivyokuwa anafanyiwa. Yani ilimpitisha njia ile ile ambayo anti alikuwa anamwambia kwamba imagine kama mke wako ndo angekuwa anafanya yale yote ambayo unamfanyia wewe. Sasa hivi huwezi amini Akin ndo akawa anayapitia yale. Leo Chris aliporudi na Mabel mpaka nyumbani kwake hapa, Chris alitaka kumkiss Mabel. Mabel akamwambia hapana, hatujafikia mahusiano kama hayo kabisa, na hawawezi kufikia kwa sababu yeye ni mke wa mtu, hawezi kufikia level hiyo kabisa. Tena akamwambia kama ukija kuonekana na mume wake hapa atashuka na mkungute vya kutosha tu. Chris akaomba samahani na akasema alitajirudia tena kosa kama hilo. Baada ya pale Mabel akashuka gari na akaingia mpaka ndani huko. Akini alimshinda bana kuona mke wake analetwa nyumbani na mwanaume mwingine, kuona anachelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo akaamua kumpigia simu anti. Anti akaja hapa nyumbani, na huwezi amini, baada ya kumpigia anti simu kuja nyumbani, pia Mabel alimpigia anti simu na akamwomba anti aje nyumbani kwa ajili ya kuongea na wote kwa pamoja. Kwa hiyo ndo akawa ameweka chini pale akamwambia, mnavyofanya sio sahihi kabisa, kushindana sijui nani ashinde sijui nani ashindwe, hilo ni swala ambalo halitawezekana kwenye ndoa yenu. Mnatakiwa kupeana heshima, mke ampe mume heshima Na mume ampe mke heshima. Lakini ninachokiona kwenu nyinyi ni mashindano ya kila siku, ni kama vile mjakubaliana na uhalisia kwamba tayari mmeingia kwenye ndoa. Ninachowaomba ni kwamba mwanze kushirikiana, sauni yote ya nyuma, anzeni maisha mapya kama wanandoa rasmi na sio kama washindani uwanjani. Mnavyoshindana hivyo, siku moja maisha yenu yakija kuharibika, hayatoharibika ya mtu mmoja tu, bali yataharibika ya kwenu nyote. Na mnaposhinda hatoshinda mtu mmoja, tambueni kwamba mtakuwa mmeshinda wote kwa pamoja. Kwa hiyo cha kufanya, anzeni kushirikiana kwenye ndoa yenu na anzeni kufanya ile iliyokuwa sahihi kwenye ndoa yenu, sio kushindana kila siku, mara hili mara lile. Anti aliongea nao kwa kirefu sana pale, na kila mmoja alionekana kusikiliza na kutii maneno ya anti. Mabel akatangulia jikoni huku kwa ajili ya kuandaa msosi. Baada ya pale pia mchizi akamfuata na akamwambia anti B tayari kashaondoka. Akamwambia oh kweli? Akamwambia ndio, ni kweli kaondoka. Mchizi sasa hivi kawa mpole kishenzi baada ya anti kuongea nao wote kwa pamoja, kama vile mchizi kaanza kubadilika kabisa. Na akamuuliza mke wake, umejiandaa kupika nini? Mabel akamjibu kajiandaa kupika tambi tu. Akamwambia je, naweza nikakusaidia katika hilo? Akamjibu lakini siku zote waga unasema kabila lako alikuruhusu wewe kuingia jikoni kupika. Akamwambia mimi sijali tena kuhusu mambo ya makabila hivi na hivi. Mabel akaondoka tu pale, akahisi labda mchizi anatania, hakutaka kabisa kumwamini. Mida ya usiku Mabel akawa kajilaza, mchizi alikuwa anamwangalia sana mke wake. Sasa hivi ndo kaanza kuona uzuri wa mke wake bwana. Baada ya yeye kuanza kumzingatia, akawa anamshangaa pale na nini. Mabel alipoamka pale kidogo alishtuka, akamuuliza ndo unafanya nini? Akamwambia wewe ni mke wangu, nilikuwa naangalia uzuri wako na nini, na pia najiona mwenye bahati sana kuoana na wewe. Mabel akaona unafiki waga spendi. Je, unajaribu kuomba samahani kwa makosa ambayo ulikuwa unayafanya, kwa makosa ya kunisaliti? Mchizi kambidi aanze kujishusha tena, akamwambia ndio ni kweli, lakini mimi na Dabi hakuna chochote ambacho kitakuwa kinaendelea baina yangu mimi na yeye, tumeshamalizana mpaka pale. Mabel akamwambia oh kumbe, lakini hakutaka kabisa kumuelewa, maana kamuumiza kwa kiasi kikubwa sana yani. Mchizi akajaribu sana kuomba samahani pale, Mabel naye akanyanyuka akaondoka. Mabel leo aliporudi nyumbani, mchizi akawa anamsubiri yupo na maua pale. Sasa hivi jamaa akabadilika kwa asilimia zote 100, kaanza kutambua thamani ya mke wake na kaanza kuyaishi maisha ya ndoa. Kaachana na maisha ya ubachela, sasa hivi kaanza kuyaishi maisha ya ndoa kama anti alivyokuwa anamwambia kila siku. Mabel akataka kupita, jamaa akamwambia tuanze upya, yote yaliyopita tufanye yamepita tu, sasa hivi tuanze upya kwenye maisha yetu. Mabel akamsikiliza kweli na akapokea maua yake. Kingine jamaa akamwambia kaandaa chakula kwa ajili yao wote. Wakaenda dining pale kwa ajili ya kuanza kula. Jamaa akaanza kumsikilizia mke wake aanze kula pale. Mke wake katia kijiko cha kwanza cha pili, chakula kifai kabisa kula. Kiukweli ni kwamba jamaa hajui kabisa kupika, lakini kajitahidi hivyo hivyo kwa ajili ya kumfurahisha mke wake. Akamuuliza ulichokipika umekionja kweli? Jamaa akamwambia hapana, nilihitaji wewe mke wangu special one uwe wa kwanza kukionja. Akamwambia sawa, unaweza kuonja chakula chako. Akamlisha pale, chakula kilikuwa kitamaniki kabisa, yani chakula hakifai hata kidogo. Mchizi kajaza chumvi, kajaza pilipili la kutosha tu kwenye chakula, na akamwambia kama unataka kuandaa chakula kizuri ni lazima uonje chakula chako kabla ya kukitoa jikoni. Mchizi akaona sawa tu, wataendelea kufundishana mbele kwa mbele huko. Kwa hiyo siku ule wakashindia waini maskini, hawakula kabisa chakula. Baada ya mchizi kupika chakula ambacho hakieleweki. Siku inayofuatia asubuhi na mapema, mke wake akaanza kumwamsha na nyimbo za happy birthday na nini. Akamuuliza je, ulikuwa unakumbuka bado? Akamwambia ndio, ni lazima akumbuke birthday party ya mume wake. Na kingine akamwambia utia nini sasa? Nimeandaa tiketi yangu mimi na wewe kwenda kwenye moja kati ya hoteli kubwa sana ambazo huaga nazipenda, kule Fancy Restaurant. Jamaa akamwambia kweli? Akamwambia ndio, alishaiandaa mapema tu kabla hata hujaweka makubaliano, lakini tayari alishaandaa surprise kwa ajili ya mume wake. Jamaa akajisikia amani sana ise. Baada ya pale mke wake akamwambia anakwenda kazini, atamtumia location na inatakiwa waonane saa 1 kamili jioni. Haya bana, mchizi akawa kajiandaa pia, lakini meseji za Dabi zilikuwa ni nyingi sana unaambiwa. Na leo jamaa kaja kwa ajili ya kuvunja penzi lake yeye na Dabi. Baada ya kufika pale kumwambia yote hayo, Dabi akamwambia angalau apate kinywaji basi kwa mara moja, kama ulivyokuwa unafanyaga kipindi cha nyuma tu, na waifanye kama mara yao moja ya mwisho. Sasa hizi fainali bana hazijawahi kuwa rahisi kabisa. Fainali ndio huwa inaamua nani abaki au nani aende. Kwa hiyo mchizi hakujua kabisa ukubwa wa fainali hii, akakubali kunywa kile kinywaji. Huwezi amini, baada ya kunywa pale akazima moja kwa moja, akawa hajitambui, na Dabi akafanya ambacho alikuwa anakihitaji. Simu zake zikawa zinaita sana tu. Dabi akawa anaziminyia chini kwenye kile kinywaji, kumbe alimwekea madawa ya kulevya bana. Mabel alisubiri sana maskini, kaandaa tiketi kwa ajili yake na kwa ajili ya mume wake, lakini mume wake hajafika kabisa. Simu zake ndio hivyo zipokei. Akajijazia mwenyewe kichwani tu kwamba jamaa alikwenda kuonana tena na yule side chick wake, ndio maana mpokelee simu zake na hajafika kabisa sehemu ambayo alikubaliana kukutana. Huwezi amini, alisubiri mpaka wahudumu wakawa wanamuuliza tukupe password ya wifi. Yaani unakaa sehemu mpaka unaulizwa kupe password ya wifi, maana umekaa vya kutosha tu kiasi kwamba umekuona umekaa kwa kuboeka. Basi bana, kabla hata pajakucha usiku mzito kinoma, mchizi akawa kashtuka, yale madawa tayari yamemuisha kichwani na akawa anataka kuondoka pale. Dabi akawa anamuuliza unaenda wapi wewe? Jamaa akamwambia wewe ni shetani, nilikuja kwako kwa ajili ya kuniaga, umenipa madawa ya kulevya, nimesinzia hapa. Dabi akamwambia kuna Tatizo, wao ni wapenzi, kwani kuna shida gani? Jamaa akamwambia mahusiano yao kutoka leo yamekwisha na wasiwahi tena kuongea. Aliporudi nyumbani maskini akamkuta mke wake kajilaza sitting room hapo. Hata baada ya kutoka kule bado alikuja kumsubiri nyumbani. Akawa anaondoka, jamaa akamzuia akamwambia subiri basi, ni kweli najua nimefanya makosa na nimekudisappoint pakubwa tu. Akamwambia sio kunidisappoint huko, umenitukana kabisa, matendo yako yananitukana mimi kila siku. Jamaa akamwambia nakwambia ukweli, nilikwenda pale kwa ajili ya kuvunja mahusiano yangu mimi na yeye, na nilipokwenda pale alinipa madawa ya kulevya. Naye akamwambia ulipaswa kumpigia simu na kuvunja mapenzi yenu, hivyo ndivyo watu wenye akili waga wanafanya. Wewe ukajitoa hapo ukajipeleka mpaka kwake, ulitarajia nini ambacho kingetokea? Finali katu haijawahi kuwa rahisi. Jamaa akamwambia ndio najua nimekosea, nakubali makosa yangu yote, lakini mimi na Dabi hakuna ambacho kinaendelea na mahusiano yangu mimi na yeye tayari yamekwisha. Mabel akamsikiliza sikiliza pale, mchizi alijitetea sana, unaambiwa. Mabel alikuwa na uzito wa muda mrefu sana, maana kwa muda walikuwa na migongano na hawajawahi kabisa kukutana. Basi wakakisi pale kwa pamoja na hatimaye kikawaka. Miezi kadhaa mbele kupita, Auntie B akaja kuwatembelea. Siku hizi ndoa yao imekuwa ni ndoa yenye amani sana, yani hata kama kweli waliingia kwenye ndoa wakiwa bado hawapo tayari, lakini kwa sasa hivi ndoa yao ina amani, wanapendana hivi na hivi. Na kwa sasa hivi Mabel ni mjamzito, imepita miezi kadhaa sasa hivi, na mchizi siku hizi waga anajua kabisa kupika. Mabel kumfuata jikoni, anamwambia Auntie B anasubiri chakula kule, akaambiwa unatakiwa kutulia, nitaandaa kila kitu peke yangu, ulishanifundisha kupika, najua kila kitu. Wewe sasa hivi ni mama kijacho, unachotakiwa kufanya ni kula na kutulia tu. Mimi kazi yangu kupika na kukuhudumia wewe pamoja na mwanangu ambaye yupo tumboni kwako. Basi baada ya pale chakula kikao kimeiva bana, na mchizi naye kaiva kweli kwenye mapishi. Siku hizi anajua kuyapangilia hayo. Familia nzima ikakaa chini kwa pamoja wakaanza kula pale. Hapa kakosekana babake na Mabel tu, maana yeye pia alikuwa ni nguzo kuisimamisha ndoa ya Akin pamoja na Mabel. Pia anti alihusika pakubwa sana katika kuisimamisha ndoa yao. Alihakikisha na washauri anavyoweza, hakuwahi kuwa upande wa yoyote. Ni mara zote alikuwa akiwatetea wote kwa pamoja, kuwaambia kwamba inatakiwa waache maisha yao ya ujana na watambue kwamba wapo kwenye ndoa, waanze kukubali maisha ya kwenye ndoa. Na kwa sasa hivi ninaweza nikasema kwa asilimia zote 100 ushauri wa anti pamoja na ushauri wa babake na Mabel umefanya kazi kwa asilimia zote hizo 100. Maisha mazuri, ndoa yenye furaha, na kwa sasa hivi Mabel ni mama kijacho. Siku sio nyingi watabarikiwa katoto, na sijajua kama ka kiume au ka kike, lakini yote hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Bana, mpaka kufikia hapo na mimi nakuwa sina la ziada kabisa kwenye hii movie. Ya, na hapo ndo unakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Just Us. Lakini mmeyaona madhara ya kuishi maisha ya ubachela ukiwa kwenye ndoa. Hiyo itakupelekea mapenzi yako wewe na mkeo ambao mmeamua kuingia kwenye maisha ya ndoa, mapenzi yenu yakafa kabisa, na baadaye mkajikuta mmeachana kwa kuyaishi yale maisha ya ubachela ambayo mlikuwa mnaishi mwanzoni kabla hamjaoana. Mwanafamilia wa Mswahili TV ambaye yupo kwenye maisha ya ndoa, na pengine labda kama umeshaona maisha mengine ya ndoa huko, dondosha golden comment yako chini hapo. Tuambie ni changamoto zipi ambazo umewahi kuziona au ni changamoto zipi ambazo zimewahi kukufunza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lengo baadaye sote tujifunze. Kuna wengi wapo kwenye ndoa na wameshaziona ndoa zao kama jela vile. Baada ya hapo, mwanafamilia, twende tukazisome golden comment za wanafamilia ambao walifunguka katika project iliyopita, maisha ambayo wanapitia. Na kwenye movie iliyopita nimeona wengi mnapenda sana movie za Dakirikiri. Nitazitafuta kwa wengi, lakini sasa hivi zimekuwa adimu kidogo, ila ambazo nitazipata nitakuwa nawaletea hapa. Ila siku zote wanajaribu kuwatafutia movie ambazo zitakuwa na funzo kwenye maisha yetu ya kila siku. Golden comment ya kwanza imekwenda kwa Dorcas ambaye yeye aliandika kwamba kila mtu kwenye maisha yetu Mungu anawaleta kwa makusudi. Kama uliangalia project ya movie iliyopita unaweza ukaelewa alichomaanisha Dorcas, lakini kama hujaiona unaweza ukaingia kwenye chaneli ya Mswahili na baadaye ukaiangalia project, utaelewa maana ya comment ya Dorcas. Aliandika hivyo kwa sababu yule mjomba ambaye aliwapokea wale watoto alihisi wale watoto ni laana kwake, lakini ndo waliokuja kuamua hatima ya mapenzi yake na baadaye kuoana na mpenzi wake kabisa. Golden comment ya pili imekwenda kwa Lucy. Yeye aliandika kwamba movie inamaliza stress. Mswahili asante kwa kutuletea hadi tunafurahi sana. Asante Lucy, na nyinyi mnanipa nguvu kubwa sana kwenye comment. Huwa nikizisoma golden comment zenu najifunza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na pia nafurahi kuna wengi mnajifunza kupitia project ambazo nawaletea. Golden comment ya tatu imekwenda kwa Mimi Usanase. Yeye aliandika kwamba kukosa wazazi ukiwa na umri mdogo ni shida, na waombee mayatima wote wawe na maisha yaliyokuwa bora, maana hawa watoto wananikumbusha mengi kweli. Asante sana Mimi Usanase, na pole kwa hayo ambayo hawa watoto wamekukumbusha. Ni kweli haya ndo maisha ya kila siku ambayo siku zote tunayaishi. Ndio maana mara zote huwa nawaambia maisha mnayoyaona kwenye movie ndo maisha hayo hayo tunayoyaishi kwenye jamii zetu. Na golden comment ya nne imeenda kwa Mwana Mwana. Yeye aliandika kwamba yaani umefanya jambo zuri sana kaka Mswahili, umetuletea Ada Kirikiri, nampenda sana Ada, naomba nikutanishe naye jamani. Mwana huyu ni actor tu wa Nigeria na si kwamba ni Mtanzania wala nini.
Ila sisi huwaga tunachukua movie zake na mara nyingi ndo nimeona huwa mnazipenda. Ndio maana movie zake kwa wingi zipo kwenye chaneli ya Mswahili. Golden comment ya tano na ya mwisho imekwenda kwa Zamara. Yeye aliandika kwamba Mwenyezi Mungu nijalie moyo unaweza kupokea kila aina ya baraka inayokuja kwangu, maana sijui ni ipi itakuwa maisha yangu, maana upendo kidogo wa Tonia umefanya kuwa ngao ya utetezi kwenye mahusiano yake. Asante Mswahili kwa kutuletea movie zenye mafunzo. Asante pia Zamara, inaonekana uliangalia movie vizuri kweli na ukaelewa kiundani ni upi ujumbe wa movie mpaka umecomment kama hivi. Ni kweli Tonia, upendo alioonyesha kwa wale washikaji ulikuwa ni upendo mkubwa sana ise, kiasi kwamba wao wakawa walinzi wa mapenzi yake. Hata baada ya Tonia kusafiri na mjomba kubaki mwenyewe kuanza kufanya vituko vyake, washikaji walihakikisha wanamfanyia kila aina vitimbwi ili aache vituko vyake, na kweli baadaye aliacha, akaja kutulia na mpenzi wake na mambo yakaenda mufti kabisa. Asanteni kwa nyote ambao mmecomment kwenye chaneli ya Mswahili TV na watambua sana ise, na natambua mchango wenu kwenye chaneli ya Mswahili TV. Nyinyi nyote ni Waswahili. Asanteni na endeleeni kuwa familia bora ya Mswahili TV. Hadi wakati mwingine wana familia. Kumbuka ulikuwa na mimi Clay Mswahili. Tukutane kwenye golden comment katika project inayofuatia. Dondosha golden comment yako chini hapo, nitaweza kupita nayo katika project inayofuatia. Asante kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay Swahili.